Hata sikuwa nimeambia hawa kwenye tunaenda.
Okay.
Hata najua amestuka sana kuona tuko hapa.
Oh, mko hapa pamoja.
But ni vile nataka, sikuwa nataka ikuwe ni issue ati ya mambo ya nyumbani, nilikuwa nataka ikuwe ni issue ya place yenye tunaweza hold.
Okay.
Alafu hiyo mambo tumalize isikuwe inajulikana na watu wengine wa familia.
Alright.
So tujue, unajua mi huu ni bro yangu mkubwa kunishinda, huu ni madhe.
Oh, so huyu ndo mkubwa kuliko?
Hatujui ndiye ni first born. Na hatujui buda yetu, sijui penye aliendanga.
Okay.
Tulimkosa tu once. But nowadays juzi tukiwa place tulikuwa tunapiga sherehe na bro, tukafika place tukagobana gobana hivi, kasikia akiongea tu maneno maneno haikunibamba. So nikaona wacha tu nijaribu vile naweza ifuata kama tuko fresh. Ndio maana nikakuja hapa.
Okay. Alright. So guys, mumesikia. We have the person mwenye alitu contact, mwenye ako na maneno na uhondo, mwenye anataka kujua whatever is happening. Alafu on this side nataka kujua whether this gentleman anajua the reasons to why tumemuita hapa, kwa sababu I had to contact them. So atatuelezea kidogo venye after tumemreach out whatever alikuwa anafikiria ama kenye alipata.
Okay, mi nilikuwa nafikiria hata tukikuja hapa juu alikuwa ametuambia ni surprise. Sasa nimeshindwa ni surprise gani hiyo umetuita juu sioni kitu mzuri ikiendelea hapa. So ndio nashindwa.
Hapana, wewe siku hizi wacha nikwambie kitu moja.
Eh?
Acha kidogo madhe atuelezee yeye pake venye aliitwa, alitake aje. Juu tumempigia simu, we had to call this woman over here, of which tumesikia ni mama ya hawa vijana wawili, this gentleman. Acha let me not call them vijana because they are grown ups na wako na familia pia. So nataka mami atuambie, ametuelezea yeye ndo mama ya hawa vijana or hawa men, sorry to say vijana, hawa men. Aha, nataka atuelezee, atuambie after tumempigia simu alichukuliaje, na nataka pia niambie kama ako na watoto wengine ama hawa ndo watoto wake peke yake ama ako married or something. Si unaweza tuelezea?
Mimi vile mmenipigia simu, nimekuja ili nijue ni surprise gani. Unajua sasa sikuwa najua ni nini inaendelea, lakini vile nimeona ni watoto wangu, nikasema wacha nikuje nijue ni nini ina happen.
Juu tumekuambia ni surprise.
Sikuwa najua, niko tu na hao watoto vijana wawili, sina wengine.
Uko na bwana? Umeolewa, as in umeolewa?
Nilikuwa nimeolewa, lakini bwana hatujui vile alienda, lakini nasikianga ako tu, lakini simuonangi.
So hamjakuwa in touch with your husband, like mjakuwa mkionana?
Aliwaacha wakiwa wadogo. Nimesukumana na wao tu hivyo mpaka wakafika mahali wako.
Okay. Alright. Ehe, so hapa tulipigiwa simu, nilipigiwa simu na jina yako umetuambia unaitwa Mike. Mike alipiga simu akaniambia ako na shida fulani anataka kusaidiwa. Amekuwa akifikiria kuna something in between yenye imekuwa ikiharibu maybe side ya familia yake, na amekuwa akisuspect kuna kitu inaendelea. Sasa nataka atuelezee kwa kifupi, ulisuspect nini kutoka kwa your mom and your brother, cause wao ndo the reasons to why uko hapa.
Mimi ile kitu inafaa ni suspect na ile kitu inafaa nini, juzi niliambia bro yangu ahame aache kukaa home na mama yangu, anakataanga.
Anaishi kwa mom.
Anaishi kwa mom. Nilimwambia nimrentie hao, anakataa. Namwambia afanye kibarua, hataki, anataka tu kukaa nyumbani na madhe.
Okay.
So mpaka anashindwa namna gani, ako mpaka na wife yake, sijui wamekosana, sijui ako wapi. Namuulizaga, juzi nilimuuliza ako wapi, nasema sijui nini. Mpaka sasa ikabidi wife yake nimpigie simu ndiye akaniambia nichunguze bro yangu fifiti. Sasa tukiwa kwa party ndiye nikachukua nini, nikaona, nikachukua simu ya bro yangu, nikaona ka message alikuwa ametumiwa na madhe, anaambiwa chakula imeiva. Nikashindwa na hata madhe anajua niko area, kwa nini mimi hakunitumia? Na ama hakupiga.
So uliona ni kama ni kitu, but mimi sioni ikiwa kitu mbaya madhi kukuambia ati
Kuna
Hata mimi sioni ikiwa kitu baya juu sasa
kuna
hapana madhe.
kumuitia chakula si
Kwani
Hapana.
vibaya, kukula ni shida.
kukula ni shida na yeye ndio madhe mwenye ametulea.
Hapana, unajua cheki, huwezi kaa ukipigiwa simu na madhe kila na time.
anampigianga simu mara mingi.
Mara mingi kila time
Hapo
Sasa mimi ndio niko karibu
anapiga simu,
sioni shida.
na yeye.
Ningefanya aje? Na yeye ndio tuko
Kumpigia pigia simu
Huyu sasa ndiye
karibu na yeye, ndio
message hapana.
ananisaidianga
tunasaidianaga na yeye.
Hapana.
kazi ya huko nyumbani.
Nyumbani
Cheki unasaidiwa aje?
Huyu ndiye ananisaidianga.
Huwezi cheki. Huwezi saidiwa hivyo.
kidogo.
Huwezi sema ati unasaidiwa. Sasa wewe unatupa hata mtu wako.
So unataka kusema
Sasa angesaidiwa na nani?
Hutaki kufanya wera.
kidogo.
Si wewe ulienda.
Wewe una shida ya kazi na
Kwani wewe ujipagi na
Ulienda
huko
maisha?
ukaniacha.
Eh?
unakuja kutembea lini?
Sasa huyu ndiye tunakuanga na yeye nyumbani.
Sasa cheki madhe, kama ni nini, kama afanye kibarua akutumie pesa. Si ati muishi na yeye kwa nyumba moja.
So issue yako hapa ni bro yako kukaa kwa mama yako na mama yako mimi sioni shida hapo
Anakaga wanaongea sana na yeye mpaka na message.
Kuongea sana kwani iko shida gani?
akiongea.
Kuongea haina issue juu sasa
Juu ni mzazi, mtoto na mzazi wake.
Cheki.
Na huyu ndiye tunakuanga na yeye karibu.
Juzi nilipata madhe akimpigia maguo mpaka maboksa.
mimi ndio namsaidiaga.
Si ni mtoto wangu.
Na ndani yeye bro yangu mkubwa. Cheki.
Kwani shida iko wapi hapo?
Anafulia
Sasa hiyo kitu
Na si
kidogo kidogo
inakuhurt.
mgonjwa, na si mgonjwa.
kidogo. As in, unataka kusema wewe issue yako ni hautaki kuona, yani uko na ile
Wako na ile close relationship yenye hainifurahishi mimi kwangu na tena kwa wife ya huyu.
as in sasa wewe na
Sasa hiyo ndio imefanya utulete hapa.
Lakini hapo kuna kitu nimeona ni uongo.
Hiyo ndio imefanya utulete hapa.
Hapana, wewe wacha. Goja, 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 goja. Hebu madhe sema hivyo unasema.
Mimi kuna kitu nimeona ukisema uongo. Mimi sijawahi fulia huyu nguo zake za ndani.
Niliziona, nilikupata ukiziwacha kukataa.
Unadanganya. Hapa unadanganya. Hapa
Ulimuona wewe?
Nilikupata, nilipata akizifua.
sijawahi fua nguo zake za ndani.
Wewe ulimuona?
Nilipata akizifua. Mimi nakwambia walai, nilipata.
Mhm.
Ulimuona ukiwa wapi wewe?
Hata afadhali.
Kama hivi ndivyo ulikuwa umekuja kutuitia, hii maneno si mzuri.
Mhm. Mm.
Hii
Just
Hapana, si maneno
maneno si
imagine.
mzuri. Na hii maneno ndio
mzuri.
Eh?
maana siku nataka tuongee
Juu naona ni ya uongo,
Unatufikiria
tukiwa
anakudanganya.
kitu gani? Kwani mambo gani
Hiyo hata wewe
Hapana,
unatuwazia
nimekulea
cheki, mimi
nini
na njia
sikuwa na
wewe?
mzuri, njia ya kanisa.
cheki, mimi sikuwa nataka kutoka sana.
Wewe na unaanza kufikiria mambo
Wewe ushidangi huku
Okay.
gani?
kujangi?
Kidogo guys, mimi hapa kidogo nishindwe kuelewa kwa sababu kama mzazi sidhani kuna kidogo kama mzazi najua hata kijana wako akuwe maybe ako mgonjwa or something, wewe kama mzazi hakuna kitu huwezi fanyia mtoto wako, but this gentleman hapa ako na issue mama yake akikuwa more close na kijana wake, but hiyo yenye unaiita more close na mama yako ndo nataka kuielewa more than sasa ile kufuliwa boxer, kuitwa ati chakula imeiva, of which unasema wewe ufanyiagu hizo, lakini wewe yuko nyumbani, yeye ndo ako nyumbani.
Huwezi elewa juu sasa kwa nini anamvulia nini? Kwa nini anamvulia boxer? Nilipata juzi amemwekelea miguu kwa kiti huyu.
Ni nini wewe unataka kusema?
What do you mean kumwekelea miguu?
Walai nilichungulia kwa dirisha hivi nikapata bro yangu amewekelea madhe miguu kwa
Pia hiyo si
Siku gani?
nini?
Mimi ukanipata?
Nilichungulia kwa dirisha, si kusema juu sikuwa nataka kuongea sana, but
okay.
Ni nini unatuwazianga?
niliona.
Uko na proof gani?
Kwani hiyo iko
Niliona nakwambia walai niliona. Nilipata
Walikuwa
uko na
bro
wamewekeleana miguu.
evidence?
amekaa kwa kiti hivi amemwekelea miguu.
Kuna evidence uko nayo?
Sikupiga picha but
Hiyo ni uongo, hakuna kitu kama
Hiyo hata
Wewe kuna evidence uko nayo?
hiyo. Hakuna kitu kama hiyo, anadanganya. Mimi sikuona,
walai hiyo ni ukweli. Nilipata.
Seriously, hiyo ndio imefanya utulete hapa?
hakuna siku tulikuwa tumewekeleana miguu.
Hapana bro. Sasa cheki.
Sasa kutuaibisha.
Si
Umetupotezea wakati wetu.
Ai, aibu ndio unakuja kutuaibisha juu ya mbele ya kamera.
nilikuuliza kuhusu hiyo story tukiwa kwa kilabu, ukasema hii ati hii kwani wewe si hata wewe uende umwekelee. Si ndivyo uliniambianga?
Hiyo ni makosa mbaya sana.
Unajua pombe, mtu akunywa pombe ajielewangi, unaweza ongea pombe ni pombe, hiyo ni maneno ilikuwa ya pombe. Kama hiyo ndio inakufanya ukasirike, hiyo ni kitu kidogo hiyo.
Wewe ulikuwa mrefi wewe. Vile unakuanga mrefi ukifikiria maneno.
Hapana, wacha mimi
sasa kidogo kidogo nataka wewe unielezee ni uhusiano, yani ni relationship yako na mama yako iko aje, kama mother and son ama kuna anything else above from that?
We ni ukweli gani uko nayo? Uko na evidence gani? Yetu iko sawa.
Aha, tunataka kujua so
Yetu si tunaendelea vizuri. Sababu tunasaidiananga kazi.
Kazi ya nyumbani. Huyu ndiye anakuanga karibu na
Eh?
hata kusukana dread, hata kutengenezana nywele.
mimi. Huyu alienda, sasa nitafanya nini?
Na wapataga
Utengenezana.
Sasa
wakitengenezana manywele wao.
mi sioni ikiwa na shida.
kama ana doo za kunipea niende nifanye nini na mimi sina?
Wewe uko na bibi,
Sasa si ufanye kibarua na uko na bibi umetupa hata bibi. Tena nakuitia kibarua unakataa kukuja.
Mimi lazima nikae karibu na mama yangu sababu yeye ndiye amenilea kwa zile miaka mingi.
Unataka niache peke yangu nyumbani?
Sasa na mimi nataka kumsaidia kwa maisha yake.
Unataka niache peke yangu vile
Ile kazi yenye iko.
Cheki.
uliniacha wewe, unataka niache?
Huyu jamaa hata hatakai kuona madhe akitembelewa na mtu nyumbani.
Wewe si ufanye vizuri, si umtafutie basi mtu akuwa mfanyie, anamfanyia kazi, umlipie mtu.
mtu yani
Mwanaume hatakai kuona hata mwanaume mwingine, hatakai kuona madhe. Anakuwa na wivu. Juzi madhe alikuwa anaongelesha penye anafanyia job na mzee mwingine hapo. Huyu jamaa alikuja kama amekasirika vibaya sana, anasema sijui ati huyo mzee sijui anaambia madhe aje.
Anani protect.
Wewe ulikuwa unaona nini?
hiyo ni kuprotect mama yake.
Hiyo ni
Hapana, huyo mzee alikuwa anaongea na madhe peacefully, si kitu ilikuwa inafaa bro akuja atoe fujo.
Wewe ulireact hivyo kwa nini?
Nilireact hivyo juu naona Yani hiyo ni mambo yenye inanikumbusha babangu na sijui penye alienda, lakini saa vile niliona hivyo lazima nikae karibu na madhe ni mprotect kwa kila kitu, sababu maana ndio niko hapo.
Ndio.
Kwa kila kitu hata kutengenezana nywele.
Mambo kama zingine zikifanyika we ukuangi.
Na bibi yako saizi ako wapi as we speak right now?
Bibi yangu ni long story.
Hata hajui.
So amkaanishi na bibi yako?
Kwa saizi hatukaanishi, but tuliongea juzi akaniambia atarudi.
Mimi najua kwenye yako.
Unajuaje bibi yake kwenye yako?
Nilimpigia, ndiye alinipigia simu akaniambia nichunguze kuhusu maneno ya nani. Nikamuuliza kwa nini alitokaga home.
So kumaanisha hii yote mliketi chini wewe na bibi yake mkaona kuna kitu iendi vizuri mkadecide.
Hatukuketi chini, kile kitu yenye tulifanya, yeye alinipigia.
Akakwambia.
Na mimi nikaona hiyo kitu ni
Mbona huyo bibi hukumwambia akuje aniulize?
Alikuambia aje? Mbona huku muinvite hapa? Si alifaa kuwa hapa.
sasa akikuja hapa mpige vile mmezoea mkiwa na madhe.
Ungekuja na yeye.
Si walimpiga, si walipiga bibi ya huyu akiwa na madhe wote wawili hao.
Wanapiganga bibi. Ndio maana alienda.
Juu ya kunitusi. Sasa mtu akikuja kunitusi,
Sasa anaweza tusi madhe mbele yangu.
Sasa badala usaidi sasa mnachikana mnapiga mtoto wa wenyewe.
Si anafaa pe madhe heshima. Juu madhe ndio mzazi wake pia.
Cheki hawa, huyu ni bro yangu, huyu ni madhe, but mimi kulingana na vile mambo yao inaenda, mimi kulingana na mimi I don't trust them.
You don't trust them. Madhe, huyu kijana inaonekana ako na a lot to say kuhusu wewe na this son of yours hapa.
Huyu kijana ni kulewa, anakuwaga amelewa.
So pombe ndio inasema afanye vitu kama hiyo.
Huu ni madawa anakunywa na huko Kanairo, nasikia
Pombe na madawa ndio inafanya aongee vile
Lakini
wakiitanga Kanairo na huko.
anaongea. Ni kitu yenye hajawahi shuhudia, hata hajawahi ona, hata hajawahi jua.
Nakwambia niliona.
Ni nini uliona?
Hajui, hajui.
Nakwambia niliona.
Na wewe
Uliona nini?
Nakwambia hata angalie simu ya, achukue simu ya bro uone vile
Kwani unaonaga na uchukuangi
wacha nikuambie wewe, na vile
wamejipiga hata maselfie.
evidence?
nimeishi kuside nikikuambia, wewe mambo yako haitawahi enda mzuri. Na nitakuachia laana ukiendelea kuniambia mambo kama hiyo.
Hapana, hakuna hata huwezi niachia laana juu ya kitu nasema ukweli.
Nitakuachia juu hiyo ni uongo yenye unaongea.
Hiyo ni ukweli.
Huwezi niachia laana juu ya kitu nasema ukweli.
Nitakuachia laana, utapatana na mambo yenye hujawahi ona.
Cheki, wanaweza niachia aje laana kwa kitu inaenda kwa
Wewe endelea
Ni
kitu nasema ukweli.
tu. Wewe endelea tu.
ukweli gani uko nayo? Uko na evidence gani?
Huyu ndiye atapatwa na laana huyu. Juu kitu mimi
ni kweli.
Uko na evidence gani?
namfikiria huyu. Huyu kitu namfikiria huyu ni kama hata uaga wanalala na mama yangu mimi nikifikiria.
Unafikiria?
Unaweza sema kitu kama hiyo?
Kai.
Walai naweza sema bro walai.
Kai.
Unajua wewe tunaweza kukosana na wewe vibaya sana
Hapana bro, hapana bro,
We.
wewe.
hapana bro, hapana bro.
We, ndio maana unanileta hapa.
Hakuna kupigana.
Hapana bro.
Oi.
Hapana, wacha tuseme hivi.
Ujue penye utapitia wewe.
Kai.
Hapana, hakuna kitu utafanya juu
Unaweza sema hivyo?
Wewe utakufa.
sasa. Cheki.
Yaani kwa hivyo mimi
Utakufa leo.
Hapana, hapana.
unanifikirianga hivyo?
Hebu chukua. Nilikuwa
Hebu
Hautawahi kuwa.
nimeona, hebu angalia,
tuketini chini.
Nitakuachia laana kuanzia leo. Hiyo ni mambo ya kumbe ndio maana ulikuwa
angalia ile angalia, cheki.
Unaweza ongea kitu kama hiyo?
Cheki, cheki.
unatuita hapa
Seriously.
Angalia, chukua simu yake uangalie message niliona
kutuaibisha mbele ya hii kamera.
Uongee kitu kama hiyo?
ametumiwa. Kuna message niliona ametumiwa na madhe.
Yaani unataka keti, sitaki tukue ni vita tumekuja hapa, tunataka kwanza tujue
Huyu hata
Unajua
the cause
anakuwa
ameongea kitu yenye imeni hurt sana.
of this.
hii hata imeniudhi sana.
Keti chini madhe.
Imeniudhi sana.
Yeah.
Hiyo si maneno mzuri ya kuongea mbele ya watu.
Hapana.
Hiyo ni maneno mbaya sana.
Sasa hiyo maneno ndio siku hata tuongelelee nyumbani
Hiyo ni kitu unaweza ongea mbele ya
Hivyo ndivyo
juu
watu.
nimekulea wewe.
sasa kama hapa tuko huyu atatusomea
Hivyo ndivyo nimekulea.
Unatufikirianga hivyo?
hapana. Sasa cheki. Hawa watu mimi nimejaribu kwa nini mpaka sasa huyu juzi alikuwa na pesa, alikuwa amepewa na madhe, madhe amekula chama. Na mimi madhe hata nikiwa na huko nikikosa hela na muombaga hata shilingi 200 hawezi nitumia.
Ndio maana sitawahi kupea kama unafikiria kama mambo ya hiyo ndio unafikirianga, sitawahi kupatia hata
Kwa hivyo wewe ni wivu unakuwa nayo ya pesa yenye nasaidiwa nayo na madhi.
Na huyu
sitawahi kutaka kukuona.
Wewe ni wivu unakuwa nayo ama ni nini?
madhe amekula pesa ya group akampea yote.
Anapea kijana wake hapo, sioni kukiwa na shida.
Aende akaongezewe dress urefu.
Niende nikaongezewe nikuwe mrembo kwa
Yaani
Dread urefu.
nani?
oh, ndio maana wako na dread mbili. Si mimi sioni shida hapo,
Sasa hiyo ni shida gani?
Dread haina
lakini
Sisi wote si ni
shida juu hata ni
unataka
damu moja.
kijana yangu ndiye ananitengenezanga dread na simu.
kidogo madhe, unataka kusema wewe umekuwa ukishuku mama yako ako na uhusiano na brother yako. Na si uhusiano ya ati mother to son ama
Hiyo ni kitu
Hapana, hapana, hapana.
nini, ni ile uhusiano ya
Ya kulala pamoja kwa kitanda.
wewe unafaa uende
Ni ukweli
goodness.
Unaongea
hiyo.
kama baba yako.
kitu kama hiyo.
Hapana.
Unajua wewe bro.
Unafaa uende kama baba yako wewe kwenye unafaa uende.
Hapana.
Unajua
Nyinyi
Unafaa uende.
wewe
hata
Baba yako ngoja
madawa zenye
na hata
ngoja.
Unafaa
mnajua kwenye
umetumia wewe huwezi julikana
uende.
nyinyi na mimi najua hata nyinyi mnajua kwenye baba yangu alienda.
shida yako ni nini wewe. Huyu
Hakuna wewe
Hawa wanajua hawa.
hata anafaa arudi Mathare huyu.
au urudi kwenye ulikuanga huko Mathare.
Hapana, hawa wanajua hata kwenye baba yangu
Urudi rehab.
Hamwezi, hakuna venye mnaweza gang up against one person ati kweni yeye hawezi kuwa ati
alienda.
Hapana.
anasema kitu ajui.
Huyu labda akili yake haiko sawa.
Hapana.
Labda amefuata
Hayuko sawa, nakwambia huyu ni
Nasema ukweli. Hata nitaenda,
damu ya mwenye ameitwa
pombe huyu.
hata nitapelekwa
jina yake ndio amefuata.
Huyu ni pombe iko.
hospitali niende nitestiwe. Si bro, jana nilikwambia mimi wewe ni mimi nitajaribu vile nitasolve hii maneno. Wewe ukaona kama ni ujinga.
Hii ndio kusudi, ndio maana ulituita hapa ukituambia ni surprise unatuletea.
Hii ndio kuso. Mbele ya kamera. Unakuja kutuaibisha.
Ati tukule kitu moja ati tukiwa familia.
Hiyo ni makosa sana.
Mathe, ni ukweli.
Hapana, cheki ni kitu iliwekwa kama ikiwa nini evidence.
Ni uongo.
Ndio maana ukatuleta kwa huyu demu.
Ni ukweli mmekuwa hapana, tumekuja hapa kufind solution ya wewe. Huyu amekuja ndo asaidiwe, anataka
Yeah.
Ama wewe ni demu yake.
kujua what is happening. Mimi si demu yake, mi si
Sitamsaidia, anafaa asaidiwe nini?
Na nini
Sitamsaidia.
demu yake.
anakuja kutuletea maneno kama hizo hapa?
Niliona message kwa simu ya nani? Ya bro.
Ya bro yako.
Ya bro yangu.
Aha.
Ametumia madhe kimwambia anammiss.
Message gani?
Sasa hiyo anammiss na ametoka huko kwa nyumba.
Sasa kumiss kuna issue gani?
Kuna kitu kama
Kumiss mtu kuna issue gani?
Ah, huwezi sema hivyo. Hiyo ni ile maneno tunaambiaga madem zetu.
Kumisi ni kumisi mama yako, kwani kuna nini?
Kama huwezi miss mama yako,
Sasa unammiss na umetoka kwa nyumba.
Wewe juu ulienda hata utakagi
wewe ni message gani ushaimtumia ukimwambia maneno mazuri?
Mimi namtumia ya Valentine. Kwani ni ingine gani naweza mtumia?
Hata Happy Mother's Day hujaimtumia.
Hata unakujanga tu umesimama hata kasukari hakuna.
Wewe sijui ni shida sijui ni shida yako, ni shida yako, sijui shida yako ni nini wewe.
Nawezaje kukubariki? Hata utalaaniwa wewe. Mtoto unakaa.
Sasa mimi kitu tutafanya kama nadanganya, hebu chukua simu yake.
Mhm. Mm. So mko na simu zenu hapa?
Mi simu yangu siwezi patia mtu.
Mimi sina simu.
Sijui ni mambo gani unataka kurekod ama
Hapana, peana simu.
No.
Peana simu, peana simu tu prove.
siwezi kupea simu yangu.
Hakuna venye inaweza kuwa.
Kama si hivyo mimi nitapiga, mimi nitaomba msamaha kama haitakuwa ni ukweli hiyo message kama iko. Kama haiko nitaomba msamaha, simu ichunguzwe.
Simu yangu sipeangi mtu mwingine.
Hata mimi sina simu.
Hakuna venye mnaweza sema pia hamna simu na we communicated na tuki ku reach out kwa nyinyi tuliwapigia simu Mathe. Mathe, na kulingana na venye umeona kijana wako hapa amekasirika.
Madhe aliacha yake kwa shop ndio inachajiwa. Kwetu hakukuwa na stima.
Acha niongee na Mathe, acha niongee na Mathe. Kijana wako hapa amekasirika na anasema vitu zenye hata wewe ukiwa mzazi ama ukiwa hapo nje, wewe kama ndugu ya mtu ama dada ya mtu, kusikia vitu kama hizo ni vitu ofu, vitu zingine hata masikio utaki masikio yako isikie.
Sasa hiyo ni mambo gani unaongea?
So Mathe, wewe inasemekana you have a close relationship, yani uko na relationship ya kimapenzi na kijana wako.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni ukweli.
Ni mtoto
Hiyo ni
Hiyo ni
kama huyu,
uongo.
ukweli.
ni mtoto kama huyu na anakujanga tu kama huyu.
Sasa mi siwezi protect madhe kwa chochote.
Ni vile tunakaanga na yeye kwa, ni vile
Hiyo ni ukweli.
Mambo kama
Hiyo
tunakaanga na yeye kwa
hizo unasema ni nini?
najua. Hiyo niko na proof. Toa simu, peana simu.
Ama unataka kusema ama ni ile yenye wewe haumpei ile attention yenye ana need ndio maana anasema hivyo, ama inaweza kuwa nini mbaya?
Uko na proof gani? Si ndio na juu ya kukaa
Hapana,
huyu ni wivu anakuanga
mbali na mzazi.
ni juu, ni juu.
nayo. Huyu ni wivu anakuanga.
Anakaa mbali na mzazi.
Hata anajua kwenye baba yangu alienda hao. Hao wanafaa kuchunguzwa vizuri hao.
Huyu ni wivu anakuanga nayo. Hakuna kitu
Madhe, unasikia huyu mtu ako na mambo mingi huyu.
Cheki walichukulia mpaka duka yote ya mzae hao.
Tutaelewana na wewe kweli?
Ya mzae after mzae.
After mzae kupotea.
So nyinyi ndo mna control nini?
Sasa we ukuagi karibu, unataka tukule wapi?
na si vibaya tukicontrol duka yake ni.